Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, jina langu ni Askofu Flavian Matindi Kassala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita. Lakini katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mpendwa ndugu zangu, lengo kubwa la mazungumzo yangu leo, kwanza kabisa ni kuhakikishia umma na watazamaji wetu kwamba tuko katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ambao unasababishwa na kirusi cha corona. Ujumbe wangu ni kuitaarifu jamii nzima ya Watanzania na watu wote kwamba ugonjwa huu upo na upo kati yetu. Ugonjwa huu ni hatari, unaua, unatesa, lakini vile vile kilicho kikubwa ambacho kinaleta matumaini ni kwamba ni ugonjwa ambao unaweza kuepukika, unaweza kuzuilika na kujikinga na maambukizi yake. Kanisa Katoliki Tanzania limeungana kwanza na vyombo vyote ambavyo vimekuwa mstari wa mbele, kwanza kabisa tangu ugonjwa huu ulipoingia nchini, kuijulisha jamii kwamba ugonjwa huu upo. Lakini halikukomea kwa taarifu tu kwamba ugonjwa umeingia nchini. Jitihada yetu kubwa imekuwa ni kusaidia jamii jinsi ambavyo inaweza ikajikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Kujikinga huko kwa kweli tumesisitiza miongozo ile inayotolewa na wataalamu. Sisi ni kanisa, tunasali, tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushe, lakini kwa upande mwingine tuna wataalamu kwanza wanaomfahamu kirusi huyu, wanamfahamu vizuri ndani na nje, tabia zake, nguvu yake na udhaifu wake. Katika kufahamu huko wamekuwa ni msaada mkubwa wa kutuelekeza sisi jinsi ya kupambana naye. Kanisa limekuwa likichukua maelekezo hayo kutoka kwa wataalamu, kutoka kwa serikali na hasa wizara inayohusika, kutoka kwa miongozo inayotolewa kama na Shirika la Afya Duniani na wataalamu wengine mbalimbali ambao wamekuwa wakimweleza kirusi huyu na jinsi hasa ya kupambana naye. Kwa hiyo tumekuwa tukisisitiza waamini wetu kuchukua hatua dhidi ya mapambano ya kirusi cha corona. La kwanza imekuwa ni kusisitiza unawaji wa mikono, na hili kwa kweli tumelionyesha jinsi ambavyo ni tendo linalowezekana, tendo ambalo halina ugumu, isipokuwa inahitaji nidhamu na kukubali kwamba ni sehemu ya mapambano. La pili, kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima, na kama inalazimika mikusanyiko kuwepo, basi tayari hatua hizo za awali ziwe zimekwisha chukuliwa. Yaani wale wanaoshiriki mikusanyiko hiyo kama ya ibada na mikusanyiko mingine ambayo ni ya lazima, wachukue tahadhari kwanza za kuosha mikono yao. Pili, kuepuka kushikana mikono. Hili tumelisisitiza na kuahirisha hata utendaji mwingine wa kugusana ambao ni wa kiibada. Kwa mfano, Wakatoliki kuna sehemu ya kutakiana amani, lakini tukasema basi kutakiana amani kwa mila zetu ilikuwa tunashikana mikono, lakini tumesema tuepuke kushikana mikono. La tatu ni kusisitiza umbali, kwamba pamoja na kwamba tunakutana kwa ibada, isiwe ni ile mazoea ya kawaida. Kumbe makanisani na sehemu mbalimbali na kufanyia ibada tumesisitiza hiyo social distance, watu wakae kwa umbali unaotakiwa walau kuanzia mita 1 na kuendelea. Tumesisitiza swala zima la kujikinga tunapokuwa pamoja kwa uvaaji wa barakoa, kwamba waamini kuwepo hali kama ya woga kidogo kuingia katika sehemu ya ibada na barakoa. Tumekuwa tukilieleza kwa nguvu zote kwamba si kukiuka masharti ya ibada, kwa sababu uvaaji wa barakoa umejidhihirisha pia kuwa na msaada mkubwa, kwanza kwa mtu binafsi kujikinga ye mwenyewe, lakini kuchukua jukumu na wajibu wa kuwakinga wengine ikiwa bahati mbaya mtu amebeba virusi hivyo. Kumbe linagusa pande zote. Na tumegundua kabisa uvaaji wa barakoa Unaturuhusu kwa urahisi kabisa kuendelea na maadhimisho yetu na mengine yale ambayo tunasisitizwa watu kutokumbatiana na kuangalia hata wakati watu wanapoongea basi pawe na umbali wa kutosha, na hivi virusi hivi tunaambiwa vinaweza vikaruka hewani na kumfikia mtu kwa majimaji yanayotoka mdomoni. Kumbe hali hiyo ukiweka umbali wa kutosha inaweza ikasaidia kuwakinga, na hasa wakati huo wakiwa wanatumia barakoa. Kuhusiana na wajibu wa vyombo vya habari, kanisa limekuwa likitumia vyombo vya habari kama chombo cha uinjilishaji. Na uinjilishaji ni mpana, ni ujumbe wowote unaomgusa binadamu na kumkomboa na maisha yake. Kwa hiyo vyombo vyetu vya habari pamoja na kutangaza Injili, habari njema ya Kristo, lakini kwa nyakati mbalimbali tumevitaka vishiriki katika hali halisi ya kumwelekeza mwanadamu kuishi kulingana na mazingira, ili ule ukombozi ambao ameuleta Kristo upate maana katika maisha ya kila siku. Kwa hali hiyo, tunapoingia sasa katika mapambano haya ya ugonjwa wa COVID-19, tumeviomba vyombo vya habari viwe mstari wa mbele. Kwanza kutoa ujumbe. Unajua binadamu kwa asili ana hali vile vile ya kuzoea, na mazoea mengine yametupeleka katika kusahau. Lakini vyombo vya habari ni chombo ambacho kinakumbusha. Huyu mtu mwingine anapenda mziki, lakini kabla ya mziki anawekewa ujumbe kuhusu uwepo wa janga la corona. Mwingine kabla ya habari waweke ujumbe. Wanaopenda nyimbo za dini, si tu nyimbo lazima ndio ziimbe kuhusu corona, lakini pengine interval kati ya wimbo na wimbo weka ujumbe kuhusu tahadhari ya kuwepo ugonjwa wenyewe, tahadhari ya kuchukua kujikinga na ugonjwa, na vile vile kuwafanya binadamu wasiingie katika woga na wasiwasi uliopitiliza, kwa sababu vile vile vyombo vingine bahati mbaya vimeingia katika hali ya kumfanya binadamu aingie uoga na mashaka. Ni kweli kwamba lazima tuwe na mashaka, lakini yaliyo na matumaini. Kumbe vyombo vyetu virudisha hayo matumaini kwamba binadamu anaweza kupigana vita na kushinda. Na hili ndilo wazo letu kubwa. Sasa vyombo vyetu vya kanisa, redio zaidi ya 15 tulizo nazo, vina uwezo kabisa wa kuchukua ujumbe huu ambao mara nyingine unakuja katika lugha ngumu ya kitaalamu, vikaulainisha na kuwafikia watu kwanza kwa hali yao, umri wao na pengine hata mazingira yao, vikafika kwa ajili kwa watu katika pengine hata lugha zao. Tuna lugha zetu za asili, kwa sababu corona haichagui. Si Watanzania wote wanaelewa Kiswahili fasaha kwa 100%, lakini ujumbe unafika zaidi unapomgusa mtu katika mila na desturi yake. Kumbe ndio maana tunaviomba vyombo, na umeona mara nyingine matangazo haya yametolewa katika hali kama ya maigizo mafupi, vichekesho ambavyo kwa watoto ni vitu vinavutia, lakini yenye ujumbe ndani yake. Kwa hiyo tumeendelea kusisitiza magazeti yetu yaendelee kutoa ujumbe huo, na ikiwezekana kabisa, si tu lazima iwe ni taarifa ya kwanza kabisa fulani kafanya hivi. Corona sasa hivi iwe taarifa ya kwanza, alafu baadaye zitafuata taarifa zingine. Kumbe mtu anaponunua gazeti, hata wale wasionunua wanaopita sehemu zinauzwa haya magazeti wakasoma yakiwa yametandazwa pale, aweze kusoma kwanza corona. Ndio maana nasisitiza ujumbe wa corona ukae juu ya gazeti. Kuna watu ambao wanapita kwenye magazeti yameanikwa hapo, wanasoma tu vichwa vya habari vile vya juu, akutane na ujumbe kuhusu corona, ujumbe wa tahadhari na ujumbe wa matumaini. Wa matumaini uwe mkubwa zaidi, kwamba kila mmoja anaweza kushiriki katika vita hii kwa ushindi wake mwenyewe na wa jirani yake. Na tukifikia hapo, wataalamu wanatuhakikishia tunaweza tukaimaliza corona duniani. Kama makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ni wazi kwamba hata sisi kama baraza kwa sehemu fulani umetuathiri. Mojawapo ya wito mkubwa wa mapambano ya corona ni kupunguza safari zisizo za lazima. Baraza letu linaongozwa na vikao ambavyo vinatuweka pamoja na kupitisha maamuzi Mengine ni ya kiutendaji, lazima tukae wale watendaji kwa kuwapa miongozo wale watendaji wetu kwa vipindi maalum. Tuna vikao vya kila baada ya miezi mitatu, tuna vikao vya katikati ya mwaka na vikao vya mwisho wa mwaka. Tangu corona imeingia, tumejitahidi kupunguza vikao hivyo kwa ajili ya usalama, lakini kila tunapopunguza utendaji wetu unapata changamoto. Ndio maana tunajitahidi sana inapolazimika kundi dogo la maaskofu wakutane wanaohusika katika kamati ambazo ni nyeti sana, na tunapunguza hata idadi ya washiriki, wapitishe kwa niaba ya maaskofu wengine. Kwa hukumu ya haraka haraka unaonja kweli kwamba jamii yetu, si waumini peke yao, jamii yetu imepata ujumbe. Ujumbe umefika kwa haraka. Ni wazi kwamba si katika usawa kabisa kwa wote. Nagundua hapa na pale bado kuna mapungufu kidogo ya kuelewa. Kwa mfano, mmojawapo ni huo kwamba muumini anatoka nyumbani amevaa barakoa. Hili nimeliona. Anapofika mlango wa kanisa anaitoa akidhani kwamba ni kosa kuingia nayo kanisani. Hili tumeanza kulisisitiza na mwamko wa watu kuingia na barakoa kanisani umeongezeka. Lakini kuna vitu ambavyo, kwa mfano, msisitizo wa kwanza ambao umetolewa wa kunawa mikono. Unawaji wa mikono kwa kweli ninaushuhudia, sio tu katika maeneo ya ibada, lakini hata katika nyumba binafsi. Unakuta katika familia vijijini kabisa wameweka ndoo, kuna maji pale na sabuni, na hivi wanasisitiza na kuonja kwamba ni njia ya kuwasaidia kushinda. Lakini vile vile katika ibada zetu tumesisitiza hakuna ibada itafanyika mahali ambapo waamini hawajawekewa utaratibu wa kuwa na uwezekano kwanza wa kunawa mikono, kutumia vitu vinavyosaidia kutakasa mikono kama sanitizer. Na tumekwenda mbali zaidi, unaonja sasa sanitizer zinatumika hata kusafisha mabenchi wanayokalia ibada baada ya ibada, sehemu hasa za mijini ambako pengine tumepunguza urefu wa ibada na kuongeza idadi ya ibada. Kwa hiyo mara kwa mara wanakutana, wanasali, lakini unaonja hiyo kila baada ya ibada mabenchi yanasafishwa. Kumbe kuna mwamko mkubwa. Na hiyo kukaa kwa nafasi, hakuna anayelazimisha kwamba hapa kuna nafasi lazima nikae. Wanaheshimu kabisa, wakikuta watu wameshakaa, baadhi ya waamini watasalia nje. Hii ni ishara ya mwamko mkubwa kwa waamini. Tunaendelea kusisitiza wanapoyachukua katika jamii kama hivyo, wayapeleke katika jamii wanayoishi. Isije ikawa swala mtu anajikinga kanisani, nyumbani anajiachia. Moto na mwendo ule ule ule, nyumbani, kanisani, hata kwenye nyumba zingine za ibada. Wanaokwenda kazini wazingatie hali hiyo ya kuchukua tahadhari na kinga dhidi ya mashambulizi. Mikusanyiko yetu hiyo, kwanza tahadhari ni wazi inabidi isisitizwe zaidi, na pale inapowezekana baadhi ya mambo yawekewe mipaka. Kwa mfano, hii kuishi na kugusa kila kitu ambacho kipo si utamaduni kwanza, hata nje ya corona. Hata nje ya corona si utamaduni, na hasa kwa mila zetu huwezi kwenda kuanza kugusagusa chakula. Kwa sasa hivi, pamoja na mila kwamba hiyo tunayo kabla ya corona, ni muda wa kuilazimisha zaidi. Na wale wauzaji wanaweza wakapanga bidhaa zao katika hali kwamba haimlazimu mnunuzi akakigusa isipokuwa kile anachotaka kukinunua. Wale wauzaji sasa hao wanaweza wakachukua tahadhari kwa urahisi zaidi. Kwa mfano, wakavaa gloves. Zile gloves, huyu yeye kwa vile atalazimika kugusa, au yeye mwenyewe amejikinga, kuyasafisha matunda kwa maji safi na kuyafunika ikiwezekana, ili basi yanatolewa tu wakati ule ambapo yanahitajika. Tukichukua tahadhari kwa yule muuzaji, na yeye ndo akawa nipatie hicho akakichukua, lakini katika mikono safi na salama iliyokingwa, atakuwa amesaidia na kumpa huyu kitu ambacho ni kisafi, na yeye yule basi atakapokwenda nalo kama ni tunda, ni wazi ataliandaa kule nyumbani, achukue tahadhari.
Anawe mikono ili wale anaoandalia asiwasambazie, kwa sababu tusije tukaongelea masuala ya gulioni peke yake au sokoni. Anafanyaje anapofika nyumbani? Unajua unaweza kuchukua tahadhari sokoni kwa vile watu ni wengi, lakini ukalifikisha nyumbani bado huchukui tahadhari. Tunasema tahadhari ichukuliwe kila mahali, matunda, vifaa vioshwe, na hii itatusaidia kuendelea na mapambano.